Wetu wa TAKUKURU. Niwaombe sana waheshimiwa wa TAKUKURU tusaidiane wakati kazi zinaanza, tufike mapema, kwa sababu slogan ya jeshi lenu ni namna bora ya kuzuia kupambana ni baada ya mtu kushindikana. Kwa hiyo naomba tuzuie kabla hatujaanza kufanyaje kupambana. Ndio kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kutufikisha mahali salama zaidi kwenye halmashauri yetu. Lakini hili tulilolizungumza la force account na milioni zaidi ya 100 kupelekwa kwa kandarasi, hatukatai, isipokuwa tunachosema kutoka huko nyuma, tangu tulipoanza, fedha zote zilizojengwa kwa kupitia kandarasi, hamna jengo lililokamilika. Kawaida lazima lishindwe kwanza ili baadaye muombe hela nyingine mkamilishe. Lakini ilipoingia force account hamna jengo lililolala, majengo yote yameisha. Sasa aliyoona majengo yamelala ni yupi ambaye anaona yeye kwamba haya yamelala? Kama jengo lenye ghorofa tatu limejengwa kwa force account likakamilika, alafu leo unatuambia eti kuanzia na milioni 100 tuende kwenye kandarasi, huku chini tuende kwenye force account. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ishaurini serikali, na mimi namuomba rais aone, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikafanyika kwa wajanja wachache. Sheria ile sidhani kama imetungwa ili tusaidie, inawezekana imewekwa ili baadhi ya watu wafaidi, wengine waumie. Tuna wananchi wa chini, sio ndio tunayekaa nao.
Naamini kwamba miradi hii inakuja kutatua changamoto mbalimbali za wananchi wetu. Kwa hiyo naomba watumishi wa umma na waheshimiwa madiwani pamoja na wanasiasa wengine washirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba fedha za serikali ambazo zinaletwa kwenye miradi ya maendeleo zinasimamiwa vizuri na serikali inapata matokeo na wananchi wanafurahia kile ambacho serikali inaleta kwa ajili yao. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, swala la maadili. Maadili kwa watumishi wa umma. Swala la maadili kwa watumishi wa umma imekuwa jambo ambalo ni changamoto kidogo. Watu wengi tumepoteza uzalendo na uadilifu. Tunafikiria zaidi maisha binafsi kuliko maisha ya mwajiri wetu. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watumishi walio wengi. Watu tunafikiria zaidi kupata maisha, kutafuta maisha ya haraka, na mwisho tunaishia kwenye changamoto. Kwa hiyo niwaombe tu watumishi wenzangu tulioko hapa, tujitahidi sana kuwa waadilifu. Kanuni za utumishi wa umma zimeelekeza vizuri na miongozo ya utumishi wa umma imeelekeza vizuri kuhusiana na masuala mazima ya maadili kwa watumishi. Tukiwa waadilifu, tutakuwa wazalendo kwa taifa letu. Maadili ni yale mambo mema na sahihi yanayopaswa kutendwa na mtumishi wa umma ambayo serikali na jamii inayaamini. Lakini pia maadili yanatokana na miongozo ya dini, lakini pia maadili yanatokana na miiko ya jamii. Mtu yoyote yule ambaye ni mwadilifu tegemea kwamba amelelewa vizuri kutokana na misingi ya dini anayoiamini. Lakini kuna watu wengine watasema mimi sina dini yoyote. Kama wewe huna dini sio mbaya, lakini umelelewa kwenye jamii na jamii ina miiko yake. Miiko kwa maana kwamba makatazo, mambo ambayo jamii inayakataza ili tuweze kuishi vizuri. Na uhakika kwamba sisi watumishi wa umma tukiwa waadilifu tutaitumikia serikali yetu vizuri na serikali itaona matokeo. Asanteni sana.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.